Najua venye una watch hii picha sahii unajiuliza maswali, where is the mother? Hmm? Mama ako wapi? Mtoto ako safe? Hmm? Amepata matibabu huyu mtoto? Hmm? Where is this ango? Huyu ango mwenye amefanyia huyu mtoto hivi ako wapi? Eh? Hii ni kisa imetendeka pale Juja, Kiambu County. Guys, eh? Before kwanza nikupe information ya hii story yote, wacha kwanza muniruhusu tu kidogo tu watu wangu, muniruhusu tu kidogo nitusi huyu ango. Hmm? Wewe ango, huyu jamaa, ango wewe ni shetani. Hmm? Ango wewe yani ni wale watu wanafaa tu wekwe mavisu kwa mdomo yao. Wewe ni watu tu wanafaa to exchange badala ya nduta venye ya nyongwe huko uende unyongwe. Hmm? Wewe ango wewe. Wewe ango wewe, yani sijui jamani mtusi, ni mtusi mnyama gani yenye ina value hii dunia? Eh? How can you be? Unaweza fanya aje hiyo vitendo kwa mtoto mdogo kama huyu? Hmm? Unaweza fanya aje hivyo? Mtu tu mzima, ango tu mzima. Ai, simunipe tu maneno ya kutusi huyu jamaa, nasikia tu ni mtusi, nasikia tu ni mshike tu ni muwekelee tu ma 1 2 makeyo. Ai! Hii picha imehuzunisha watu sana. Maneiba wamehuzunika, public imehuzunika. Katoto kufanyiwa hivi ka innocent bwana. Eh? Okay, wacha nikuje nikujibu sasa maswali zako zote hapa hivi. Najua unajiuliza ni nani amefanyia huyu mtoto hivi. Hii ni kisa imetendeka pale Juja, Kiambu County. Hmm? Kuna huyu mtoto amerekodiwa na watu kwa public. Yaani na watu ndo amemrekodi. Huyu mtoto amechomwa sijui na maji, sijui na vitu moto ama amepigwa maviboko, eh? Na ango yake. Hmm? Ango yake. Na ndo maana watu wanajiuliza, najua hata sasa hivi unajiuliza mama ako wapi? So huyu mtoto ni yatima. Mama yake alikuwa ameoleka, unaona? Mzee yake bahati mbaya akaaga dunia. Sasa huyu mama akakuwa na mashida, akakuwa na mashida hadi akarudi kwake, kwao kwa boma, unaona? So venye alirudi pale ndo alipata opportunity ya kwenda Saudi Arabia kazi. Hmm? Na venye alienda Saudi Arabia kazi, kwa sababu alikuwa amezaliwa kwa wawili, yeye na brother yake ambaye ni ango ya huyu mtoto, mama yao alikuwa tayari ashaaga dunia. Akafanya nini? Akaachia huyu mtoto, akaacha mtoto yake kwa huyu brother yake ambaye ni ango ya huyu mtoto. Akaambia ango, kwa sababu nimepata ka opportunity ya kwenda majuu, wacha niende, alafu nitafanya nini? Mimi unikalie na huyu mtoto, mimi nitakuwa natuma pesa za matumizi na matumizi. Believe me, my views ama my member, my people, huyu mama huyu mtoto amekuwa akituma pesa daily, yani kila wakati akipata mshahara anatumia huyu ango pesa. Hmm? Na huyu ango ako na bibi mwingine ameoa, unaona? Sasa kuna wakati juzi, last week, mama huyu mtoto akaambia tu beste yake hapo alipatana kwa mtandao, akaambia hebu nitafutie mtoto wangu at least ni ongee naye kwa simu, kwa sababu sijaongea naye for a long period of time. Ango yake brother yangu aliniambia simu yake imeharibika ya touch na alikuwa anataka nimnunulie lakini sijapata pesa sahi. So huyu neighbor akaenda akapata kwa nini, akasema kuna venye mama ya mtoto anataka kuongea na mtoto wake. Ango akakataa, akamfukuza. Lakini venye neighbor huyo rafiki ya huyu mama aliangalia mtoto venye anakaa, akaona kuna kitu inaendelea. Hmm? Kuna kitu inaendelea. So akarudi kesho yake, wakati huyu ango ameenda kukunywa pombe juu anakuwa mlevi na bibi yake wameenda kwa club. Akaenda akapata mtoto. Hmm? Maajabu yenye alipatana naye, alipata mtoto ni mgonjwa ako anaoza kwa mgongo. Hmm? Mtoto vitu amefanyiwa ako anaoza. Akauliza mtoto nini mbaya, mtoto akamwambia ango ndo ananichapaga. Eh? Ango ndo ananipiganga, akitoka huko amelewa anakuja ananipiga, mara nyingine ananiwekea, anaweka chuma kwa moto ananichoma naye kwa mgongo. Huyo mama ndo msichana ndo akachukua mtoto direct akatoka naye kwa public akipiga nduru. Akipiga nduru akiscream. Eh? Watu wakatokea kuangalia mtoto chenye wamefanyia, kila mtu alikuwa analia machozi ndugu yangu. Kila mtu alikuwa analia machozi kuangalia venye mtoto ya mdogo, mtoto yatima. Yaani hata baba yake angekuwa na uwezo atoke kwa kaburi, angekuja nyonge huyo jamaa. Hmm? Ametumia huyo mama hiyo picha, mama amelia, mama amelia. Akiwa Saudi Arabia, mama amelia vibaya sana. Aamini macho yake kitu brother yake amefanyia mtoto wake. Hmm?
Ndio mama anasema alikuwa akimtumia pesa kila wakati, nusu ya mishahara yake lazima atumie huyu ango juu ya mtoto yake. Kumbe mtoto anateswa huku, mtoto anateseka. Hao wakilewa pesa zake wakikula raha kwa klabu. Sasa huyu mama ndo amechukua mtoto akampeleka kwa polisi akaripoti, huyo jamaa ameshikwa amewekwa ndani. Na hata ndo maana mimi nasema huyu jamaa hata angewekwa ndani, wangemwachilia kidogo saa hizi tu juu tumepata hii habari. Waseme tu kesho tunamwachilia, tunamweka kwa super highway mahali fulani, kujeni mumsalamie kidogo, sababu hii kitu amefanya si mzuri. Ai, inaumiza sana guys, inaumiza sana. Na ndo maana hii video imekuwa funzo sana. Mimi nikasema lazima ni rekodi hapa nionyeshe na niambie watu wote ambaye tu wako majuu, dada zetu na mandugu zetu ambaye mko kazi huko nje. Make sure watoto wako umemwacha kwa the safe hand. Confirm daily, usiwahi kubali mtu kukuambia oh, mtoto ako sawa, mtoto ako sawa. Confirm daily, tafuta mtu yoyote hata nje ya familia mwenye atakuwa anaenda akijulia watoto hali. Mwenye atakuwa anaenda akikukonfirmia watoto wako sawa. Na ukiongea na mtoto wako, kwa nini muangalie kwa macho, muangalie hivi kwa macho, uangalie hiyo macho yake inapitisha ujumbe gani, huyu mtoto ako sawa. Huyu mtoto ako sawa. Sababu men of our sisters wenye wameacha watoto wao kwa familia, kwa the hand of their mother, their sisters, wengine unapata wanateseka vibaya sana, vibaya sana. Na wewe unatuma pesa ya kuwashughulikia. Wewe unatuma pesa ya kuwashughulikia. Na ndio unasikia hata wengine wanasema oh, siwezi acha watoto wangu kwa mzee wakae na mzee wangu kwa sababu sijui oh, hata nini. Hapa hata afadhali uachie mzee because ni blood yake. Watu huku wanateseka. Hiyo pia nini imeniumiza sana. Guys, unahisi huyu jamaa afanyiwe nini? Ebu kama hujaitoa maoni yako, ebu comment hapo chini, enda kwa comment section, drop hapo your comment wherever you feel. Ukisikia kumtusi we mtusi, ukisikia kutoa advice kwa masista wenye wanataka kuenda huko Gulf kazi na wanataka kuacha watoto wa advice hapo, ukisikia we chochote unasikia, enda hapo kwa comment section na tupa like, niendelee kukupa news update mpya mpya hapa hivi. Thank you for watching.